Mambo vipi watu wangu manzere people love manze, kama mko fiti pia mimi niko fiti. So guys, tuko hapa kwa Brighton Thee PL channel mnavyojua ama mnavyojua. So like tuko tumetembelea Debra hapa kwake juu daktari alikuwa amesema kuna vitu fulani hapo unafaa kuja zitoe, sijui ni nini, sijaelewa kabisa juu tukio huko nimeona tu Debra ako sawa. Sawa, sijaelewa ni nini hiyo. So like tumekuja hapa tuone inakuwa aje at least tujue mambo yenye imejificha pale chini, sijui Ken hiyo anacheka hapo nyuma ya kamera jameni. Nikingoa we leo tukurekodi. Daktari ukoaje?
Niko fiti. Labda wewe.
Je, tumekuwa na wewe kutoka sijui saa ngapi? Tulikuwa saa 9 hapo.
Tumekuwa na nyinyi. Nimemaliza ile video nikasema nataka nione Debra. Nataka niingie kwake nimshughulikie kidogo.
So guys, sisi tumesema manzari tutapoteza wakati like tukuje tu tuone pia sisi ni nini inaendelea, ndio at least pia nyinyi mjue manzee, isikuwe maybe kuna kitu inaendelea hapo hivyo na tukose kuwaletea hapo hivyo kwa screen manzee. At least mjue kila kitu vile inaendelea, ndio at least kila kitu iko ni shwari. Tuache kufanyaje, watu waache kutuongelea vibaya huko nje, so tulete kila kitu kwa mtandao, tuhakikishe kila kitu inakuja moja kwa moja, at least kila mtu anaona. Debra, niaje?
Poa poa.
Maana leo ulikuwa na furaha. Mimi unajua hadi mahali penye daktari amesema sijui kuna kitu, sijui nakusumbua, unajua sijaelewa kabisa ilikuwa ni nini.
Yeah, somehow yeah, nilikuwa na furaha venye they apologized and everything. Yeah, at least they are yani wametoa their true self, yeah.
So na hii kitu yenye daktari ameguzia hapo hivyo after tumemaliza shoot yeye amesema sijui kuna ndoto fulani hapo hivyo mbaya zenye unakuwa ukiota. Unajua mimi nimesikia akikwambia, sitaki ikuwe like ni kama na bado nakuwekea maneno kwa mdomo, unaona. Nataka tu tuambie ni ndoto gani hizo at least. Isiku unajua daktari ametuambia hapo mara vitu mingi, amekwambia vitu mingi hapo hivyo mpaka mwenyewe nikashangaa kwani hizi vitu umekuwa nazo tu ukiongea.
Siwezi kataa, siwezi kataa, you know the whole story and everything. So pia apart from pia imenifanya nikaenda to depression. Yeah, imenicause a lot, imenicause depression. Yani I'm depressed. So yenye imenifanya unajua ukiwa ile stage yenye if you go to the deeper side ya depression, ukuwe na anxiety and everything, you start beginning to be suicidal. So yeah, like the whole thing ilianza on a lighter note, but the way it went, kila time tuseme ile time nakuja nianze kufikiria do venye like my 2 years, like nini nakaa na reflect mimi kwenda Saudi Arabia, was it fruitful? Then the answer comes, haikuwa fruitful, hata ni heri ningekaa. Do you know like I'm supposed to graduate, so but nikaacha shule, nikaenda Saudia nitafute pesa, unaona?
Tafuta pesa.
Na hiyo ilikuanga za result ya after kupata ball. So unaona ido zangu zote, so nikifikiria mimi kwenda Saudia, mimi kuacha shule, la labda sahii ningekuwa nisha graduate, nisha pata job huku nje, maybe job yenye ingekuwa imenipatia nini, ingenipitia hii kwa hii mazinga umbo yote. So when I come to think about the whole stuff, siwezi kataa, hata as much as nilikuwa naongelea pale tukiwa na wale ati nimesahau, of course ziukuja ka memories, ziukuja those thoughts, ziukuja like, "Debbie, you are just a failure. Debbie, uko stupid." Like nikiwa peke yangu reality inani hit, nikiwa na wasee I'll be okay, tutacheka. And kuna kitu mamangu niambia, as much as mama, I guess mama ananijua, ukiona nacheka sana I'm not okay. Ukiona tu niko na furaha sana weka ujue tu I'm not okay. Nile tu that's what nataka muone, but the inside me is dying slowly.
Kuna kitu inakuumiza hapo ni ile hutaki kushare.
Yeah, so unapata times niko suicidal, like nafikiria like what if nikufe, what if nipumzike ishe hii story ishe, but then again nakumbuka niko na mtoi, niko na mtoi mwenyewe, like huyu mtoi wangu like ikifika akisaisi yako 4 years ndo alienda 4, si unaona?
Wah.
So by the time anafika afike 10, hata atakuwa ananikumbuka kwa sura, atakuwa anaambiwa huyu ndo mama yake.
Huyu ndiye alikuwa mama yake.
For now si unajua na address mamangu kama mom. Mi at times ananiita jina yangu, at times ananiita mom. So I'm kinda used to, so like utapata like kunisahau kwake itakuwa rahisi, ni ile tu atakuwa naambiwa ata hata kunisahau kwake itakuwa rahisi, ni ile tu ataambiwanga aje huyu ndo alikuwanga mama yako.
Wewe usiingie deep sana mazee, uanze kulia walai.
So nikifikiria like niko na mtoi, niko na life, alafu hiyo vitu yote nikifikiria kichwa inaanza kunigonga nikifikiria.
Siingie deep. Sasa tufanye ile kitu imetuleta hapa, maana unajua hadi mimi hadi
Ah, no, ni ile tu umeniambia niongee and I've decided to talk it out, maybe nione kama ini yeah, unapata msee anakuja, like mtu anaweza kuja kutusi ama kuambia anything, lakini ajui what you are going through.
Unajua kuna wale watu wajui ni nini happen juu after hatujaiongelea kwa ile video ingine.
Whatever I'm going through is beyond your matusi, is beyond what people think. Yeah, hata as much as Fei wameenda home, brother wameenda home wakiwa fine, is beyond that forgiveness. That's why nilikuja nikadecide niende niwasamee, nione kama these thoughts are going to go away, nione kama like I'll get my life back. I want the Debbie I used to know 2019. Eh? Juu hiyo saga yote ilianza after nimepata mtoi 2020 and nini hapo mid 2020. So like after 6 months I decided to travel. I traveled 2021, nikakaa 2021, 2022, then I came back 2023. So nikikumbuka like mimi nikwambie, alafu unajua Mwarabu si ndugu yako.
Kweli.
Ile mateso yote nilikuwa na undergo, ile unafanyishwa kazi kawa mnyama and everything. Eh? So like hiyo yote do zangu zenye I expected to come back nikuje kaa niko nazo, lakini out of my stupidity, and I can call it I was so naive. Na at times nasema nili tu ningeendelea kusoma, nili tu ningeendelea kusoma, maybe ningekuwa na kazi Kenya. So nikikumbuka hiyo, there's a time nienda kwa agrovet, like nilikuwa nataka kununua hiyo dawa ya ng'ombe, and because the cases zimekuwa so nini rampant, alafu mimi venye nilienda nilikuwa after nimelia and everything, so the person was like, "Are you okay? Huwezi chukua hii kitu kama with the nini venye uko." So like aka recommend I come with someone else kama niko na, nataka nini hiyo dawa for usage, juu venye aliona akozia za no, siwezi patia, unaona, I guess kulingana na venye yeye aliona.
Hiyo dawa.
And I came to realize later that ukitaka kununuanga these things uwezi una wear the facial expression should be in a happy mood, lakini ukienda kama the mood iko vile vingine, it's going south, they hawawezi believe, wanafikiria unaweza fanya something stupid.
Debra, unajua kitu kubwa hapa yenye tumekuja ni kusaidika. At least tusaidike, tusija kuja kutafuta advice ya kwenda kutafuta dawa kunini bana kujimaliza.
No, no, no. Like I'm just talking from experience.
Eh, unajua yes.
Like that's what I realized, and I just nika decide wacha ikuwe mambo tu ya kala and I, yani tu there's a lot, there's a lot, like there's a lot.
Wah.
Sasa nikiamua kuandika kitabu
Kuna story kubwa sana hapo hivyo yenye iko.
niko na story ya kuelezea.
So unajua hapa hivi tumeletwa na daktari na hapa hivi ni kwako, si ndio? Kama sijakosea. Hapa ni kwako na tumeshukuru umetukaribisha kabisa. Daktari, wewe umesema kuna vitu fulani vitu zenye umekuwa ukiangalia kwa Debra unaona sijui hazimwendei poa, like unajua wewe mwenyewe ndio umeamua ukasema unataka kwenda kwa Debra, na mimi nikasema bana, siwezi poteza wakati, tukuje tukiwa wote, at least hata sisi tuone ni nini unataka kufanya.
So nimekuwa nimemwangalia sana tangu nimtoe ile kasusu. Nimeonea maisha yake haijabadilika vile, lakini nimeona kuna vitu zinamsumbua kwa akili yake. Na actually nikimuuliza, kuna juzi akiwa amelala kwa ndoto, nimeona tu akiona tu majini inamtembelea na akitaka kujiua. So ndio nilikuwa maana nimekuja hapa leo nimuondolee hizo vitu na ikuwe sawa, aendelee na life yake.
Guys, mimi manzi ndio kitu imenileta hapa kujua ukweli kabisa. Unajua vitu zimekuwa zikihappen hapo nje mingi. Like unajua hata Debra mwenyewe nimekuwa nikimtafuta mara mingi, daktari nimekuwa nikimtafuta pia, sometime anakuja, sometime ako busy, na unajua huwezi sema ni mimi peke yangu anasaidia. Kuna watu wengi pale nje anasaidia. Na mimi nimesema hii video lazima nitaikuja kuichukua hapa hivi. At least niwaletee evidence juu unajua kuna wale watu wenye wako hapo nje Okay, unajua si ni binadamu, siwezi charge mtu ati juu anakufanya kitu yake. Kuna wale watu maybe wanaona like mtu akiwa na shida ndio sasa time anakuja kuanza kuchukua pale hivyo vitu, anaanza kusema sijui nini. Juu kuna time yenye Debra amekuwa na shida hapo hivyo, nikaenda kwa daktari pale hivyo kumtolea kasusu. Mtu akatoka from nowhere, niliona hiyo video ikitrend sijui pale TikTok nini nini ati huo sijui like okay. Siwezi sema kitu yote hapo hivyo. Wacha sisi tuendelee kusaidia watu vile tunasaidia, lakini kwa wale wenye wanaona maybe ako na uwezo fulani maybe ya kuharibia mtu jina pale nje, na maybe anaona sisi ni kama hatufanyi kitu yenye like, unajua mtu kama huyu ni mtu like mtu aliacha mambo yake akaenda kutafutia familia yake, na mwisho wa siku akapata do zake zimekuliwa. Like mimi hata sina kitu yote ya kusema hapa hivi, acha sasa hii tushughulike vile itakuwa sawa, at least mambo ikue mzuri juu vile daktari amesema. So daktari, sijui mimi utaniruhusu nikae wapi ndio at least ufanye mambo yako mzuri.
So kabla utakaa, kuna hiyo bag yangu nimeacha hapa kwa kona. Nataka nitoe vitu fulani hapo na director simuliko huko. Kuna vitu natoa kwa bag yangu ndio nikuje tusongeze hii meza kidogo, nimuoze mpaka vitu na mpaka ili akue sawa.
Basi daktari utashughulika na kazi yako, mimi niko hapa kujionea. Debra, hope kila kitu itakuwa sawa at least. Sasa daktari azidi kutusaidia vile aliamua kutusaidia, na Mungu pia tutaendelea kushukuru Mungu pia. Unajua kama si Mungu hii mambo ingekuwa imeenda hivi, maybe hadi wewe maisha yako ingefika penye ilienda ikakuwa venye. Unajua stories zimekuwa mingi, mambo imekuwa ni mingi like, lakini mwisho wa siku naamini kila mtu anaamini Mungu. Sidhani kama kuna mtu yoyote mwenye ako against Mungu. Kama kunao wale ni watu maybe, siwezi sema kuna okay. Unajua mambo ni mingi, lakini mwisho wa siku naamini Mungu. Sijui kama Ken kuna kitu anataka kuongea hapo nyuma ama inakuwa aje. Naona sijui nini anajaribu kufanya pale nyuma ya kamera. So guys, manze niko hapo na Ken nyuma ya kamera. Sasa tungoje daktari tuone anatuletea magani, na leo tunaonyesha picha moja kwa moja kwa kila kitu yenye ataendelea kufanya hapa hivi. Sisi tutakuwa tuna rekodi hapa hivi tuonyeshe at least tuone itakuwa aje.
So yeye utasonga tu juu kidogo. Itaisongeza hivi.
Acha nikalie huko. Debra. Songa hivi, acha mimi nikalie side. At least hata mimi nijionee maneno. Nione inakuwaje.
So, kuna kitu hapa nataka nipatie. Hii mama utasikilia kwa mkono ukiwa umeweka hivi. Na hii kwa hii nyumba yako nataka nione mahali nitaiweka ili nisafishe hata hii nyumba nayo. Haya. So, mama nataka nikuose kidogo ndio ukuwe sawa sawa. Hizo vitu zenye zinakufuata hizo zinaenda kununua madawa kwa duka, unaenda kuitumia ati ukuje unywe uve na tena usiweze kunywa. Haya, hebu ingize mguu hapa, ingiza hivyo hivyo hivyo. Sasa tulia tu. Haya, kuna kitu hapa nataka nikupatie, ujisikilie nayo kwa mkono kidogo kadogo tu. Hii dawa fulani ya kukusaidia. Saida, acha kuweka hivi mikono.
Sijui kama director unaona vizuri manzee.
Na hii kitu
Ndio leo niko na director Ken.
nataka kukaa hapa tu hivi. Haya. Sasa ile kitambaa yako unaweza tumia.
Nataka nikuoshe nayo.
Kitambaa yangu. Baba ndo leta kitambaa kwa bafu.
Mbona naona anaendelea kuwa mkubwa.
Kwa bafu.
So hapa nataka nikufungue kila kitu. Hii nimebeba kwa ajili ya kukufungua. Na zile ndoto mbaya mbaya unaotanga, hii ndio inaenda kutoka kwa hizo ndoto. Zinaenda kupoteza ndoto. Kumbe mtoto ulipata hata hujai kuja kuniambia asante daktari ulipata mtoto. Lakini tena utapata shida, lakini tena umepata shida nimekuja kusaidia, hata ukipata shida tena nitakuja kukusaidia.
Nitakuja daktari.
So hii kabla nimekuosa ndio nitakufungulia kila kitu kuwe sawa. So kwanza haya, so nikupake hii dawa nikuoshe ukuwe sawa kabisa. Kama unaogopa kupaka hii dawa.
Mimi
Hii dawa si dawa ya waganga. Na si dawa ya wachawi. Hii ni dawa ya daktari. Na mimi mtu mwenye ananiangalia hapa nafanya vitu, sifanyi hizi vitu kama za waganga.
Kweli mimi hiyo naye naweza amini.
Na hii ni kazi Mungu amenibariki nayo, nimekuja kusaidia watu na naendelea kusaidia watu. Sio kama ni wewe peke yako nimesaidia hapa, kuna wengine nimesaidia. Hata jana usiku kuna mahali nilienda nikasaidia mwingine shida kama hii yako bado, na nilitumia hizi madawa. So nikiendelea kukosa hizi miguu, hizo madawa nimekupatilia, utaendelea kusifinya hivi mpaka nimalize ufunge mkono hivi.
Sawa.
Nikimaliza utasifanya hivi kwa mkono, zichanganya zote.
Sawa.
Mguu kidogo. Haya, tena hiyo ingine. Sasa mama, vitu zimeondoka. Kuna kadawa na kupaka, hiyo dawa nyingine imeenda wapi? Sasa.
Daktari, niko na swali, sijui kama naweza kuuliza kama unaendelea na kazi yako ama.
Uliza, uliza.
Hizi madawa zako mbona zinakaa like as in zinakaa vitu different kabisa, vitu zenye sijaiona.
Hizi ni madawa zenye mimi nasielewa na vile nasitumia na mali nasitoanga. Mimi nilikuwa naendelea. So mami, hii dawa nakupaka hivi. So nataka nikupaka hapa kwa kichwa, mafikirio zote siondoke. Ukikaa ukifikiria mambo mazuri, saidia mtoto. Haya, fanya hii mkono yako hivi na hii dawa. Hii dawa sasa nataka uichanganyishe hivi. Hii sasa hata ni mzuri umemleta hapa. Mtoto shika hii. Nimuondolee na vitu tena, mtoto asikae akiuzwa tena ama apotee. Haya. Yeye sitamuoza.
Sasa
Yeye ni dawa nitampaka tu hivi. Yeye atakuwa sawa.
Sasa ni
Sasa wewe nataka kufanya hivi mkono kabisa. Fanya kabisa.
Fanya kabisa. Fanya. Haya. Nataka hiyo sasa ujipake hivi kwa kuteremka. Sasa mami, uko free na hakuna siku ngine utakaiota ndoto mbaya. Haya. Sasa kabla sijakumalizia, hii acha niweke hapa. Mama, hii dawa nataka nipake sehemu moja ya nyumba hapa, kitu yote isiwahi kuja kwa hii nyumba tena. Acha nipaka hapa kwa mlango. So naweza jipangusia hii kidogo tu. Haya. Sasa nataka nikufungue na ile yenye nilikuwa nimekwambia na kufungua kila kitu ikuwa sawa. So nataka ukanyagie hii mguu hapa na hii ingine hapa. Haya. Sasa uko free na hakuna ndoto ingine ambayo utaota. Kuna kazi umeitiwa mahali na nimeamua nikwambie kabla sijaenda nifunge virago zangu. Kuna kazi unaenda kuitiwa, na tena kazi mzuri sana. Nimeiona, ni vile nimeamua tu nikwambie kuna kazi unaitiwa hivi karibuni.
Asante sana daktari.
Yeah. So utaitiwa na mambo itakuwa sawa.
Asante, asante sana.
So mimi nimemalizana na wewe. Sasa unaweza jipangusa, simama utoe hizi vitu zako, mimi niende.
Sijui mtasema nini.
Ndio.
Guys,
Hiyo mpaka nitoka hapa ndio nipatie.
Nabaki nayo. Oh.
So utakuwa nayo na uchungu usianguse chini. Na kijana alirudi na kijana sasa naona ako sawa. Na yeye nimefungua kitu yote haiwezi mwambilia.
Guys, acha tumalizie hapo kwa leo. Naona Ken ananiambia saa pia imeisha. At least mimi na feel niko sawa kabisa, sijui daktari ataniacha huku tukiwa na Ken ama itakuwaje. Lakini je, ashatumalizia hapa hivi.